Hey.
Once again, made his way to the ring. This is none other than Alan Pina. And now, calling to the ring, representing the red corner, coming from Dar es Salaam, Tanzania, here is none other than Ibrahim Class.
Hakuna.
Nani kama Class?
Hakuna.
Mikono juu, Tanzania mikono juu. Hey,
Mikono juu, TZ mikono juu.
I would like to ask everyone who is present within Mlimani City to stand up, for we are going to hear the national anthem for Mexico and for Tanzania.
All of them. Only one on the ring when I say stop or break in box, you have to listen. Defend yourself all the time. Careful about opponent. Let me wish all the best. Touch gloves. Touch gloves, please.
All right, it's about to happen. Action time. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 1.
Naam, Tanzania kile kilichokuwa nakisubiri ndio kipo hewani. Ibrahim Class Mgenda Class, bukta yake mpaka juu, anapambana na Mexico Pina. Raundi ya kwanza hii, Ibrahim Class bondia ambaye hajawahi kupewa bondia ndizi katika mapambano yake, kama alivyo ndugu yake Twaha Kiduku, wamekuwa wakikutana mabondia wagumu siku zote. Pina alivyokuja hapa Tanzania anavaa miwani kama Aidan Muhimila, watu walisema ni mwalimu wa sekondari, lakini huyu ndio Pina ambaye anakutana na King Class. Niambie kwako wewe Man Pacquiao.
Ya.
Ibra, unaionaje shape yake na unaona nini akikifanya Pina mambo yanaisha mapema, nini akikifanya Ibra vibaya mambo yanaisha?
Pambano naona limeanza na spidi kali, hakuna mtu alomsoma mwenzake yupoje. Naona wameanza tu kwa kasi. Sasa sijajua mbele kitatokea nini, hebu tuendelee kuona kwanza. Class namuona yupo katika ubora, Pina naye namuona yupo katika ubora.
Huyo ndio Ibrahim Class anapeleka ngumi nyingine. Ibrahim Class, Ibrahim Class Mgenda, mtoto wa Iringa Tanzania, akipeperusha bendera, akichagua mapema. Ni tofauti na Ibra ambaye tumemzoea, ambaye anasoma pambano raundi ya kwanza, lakini Ibra ameanza na moto toka kengele ilipogongwa.
Naam, ameanza fight kwa tempo ya hali ya juu sana. Sio Ibrahim Class ambaye tumezoea kumuona. Ibrahim mara nyingi amekuwa ni bondia ambaye huwa anaanza taratibu taratibu, zeni kadiri ambapo fight inakwenda mbele, ana break down opponents wake. Lakini leo hii ameanza fight kwa tempo ya hali ya juu sana na so far amefanikiwa kuweza kumlazimisha Gustavo Alan Pina muda mwingi kuwa kwenye defense. Jab ya Class, ikumbuka huyu ni mmoja kati ya bondia ambao wana jab ya kali sana kwenye professional boxing kibongo bongo, na ukiangalia so far jab ya Class imeendelea kutengeneza tofauti kati yake na Gustavo Alan Pina.
Naam, Pina Alan amegusa kile ambacho anataka kukipata kwa Ibra, lakini ninaona mzunguko ambao uko hapa, anaambiwa Ibra hapana kugeuka namna hiyo, endelea kupigana. Ibrahim Class ni bondia ambaye ukiangalia rekodi yake katika mapambano ambayo amepoteza, licha ya kucheza mapambano zaidi ya 30 amepoteza mapambano 6.
Yeah.
Na sio bondia ambaye mapambano yake mengi anashinda kwa knockout. Ni bondia ambaye anapanga mchezo wake sana na anajua nini ambacho anakifanya kwa wakati gani. Wewe ni shahidi, ni mtu ambaye umekwisha kucheza naye na wewe unafanya naye sparring pia. Sijui kama safari ya mkufanya sparring wote.
Kiukweli hatujaweza kucheza sparring, lakini ni Ibra ni bondia ambaye ni mzuri sana, ambaye mimi na uhakika 100% tangu Alipopata matokeo kutoka kwangu, hakuna pambano lolote ambalo liliweza kumsumbua mbele yake.
Ndio.
Nilikuwa naamini hivyo kwa sababu aliweza kupata matokeo kwangu, mabondia wote atawapiga tu wote, hakuna ambaye atakayemsumbua.
Raundi ya kwanza hiyo imekamilika.
Ibra ana 1-2 kali, anajabu, anakuchokoza, anapiga 1-2 kali. Kwa hiyo yani utakuwa unapata shida sana ukiwa unamiweka mikono juu, yani kumaliza itakuwa kwako ngumu sana.
Mzee, angalia viboksi. Umejaza pembeni, hujajaza kwenye box.
Yes, nafikiri Class kwangu nimemshuhudia maarifa makubwa ya Class katika control distance ndio ambayo yamemfanya aweze kuichukua raundi ya kwanza.
Angalia.
Naam, raundi ya pili hiyo. Pambano ni la moto kweli kweli. Lilivyoanza ndio ambavyo tunaona raundi ya pili inakwenda. Ibrahim Class Mgenda kutoka Tanzania akiwa yupo katika umakini mkubwa, na ukimwangalia Alan Pina ni bondia ambaye ana kaliba hiyo hiyo unayomuona, kwa sababu ni bondia ambaye anasoma na anajua wapi apeleke nini, ingawa gadi yake haipo juu kwa muda mrefu, lakini nadhani tumekutana au tunaona mabondia mafundi wawili. Ibrahim Class amezunguka tena, anaambiwa usizunguke. Ndio maana Pina ameweza kupeleka ngumi katika eneo hilo, kwa sababu Ibra aligeuka na kuacha kichwa chake nyuma. Sukuma ngumi nyingine pale,
Naona ameamua kuja na Southpaw sasa hivi.
Amechange stance,
amebadilisha style sasa,
Ya.
anacheza na mguu wa kulia kama southpaw ili kumfanya Class asiwe anatoka toka sana,
na huku ndio kutamu kwa Ibra.
Ibra kokote tu unapojipindua na kupiga. Kwa hiyo yani asijisumbue sana.
na tayari ana experience kubwa ya kupigana dhidi ya southpaw na Nassib Ramadhan ni southpaw, na tuliona namna ambavyo Class aliweza kumudu.
Timing nzuri pale, Ibra kapeleka ngumi nzuri kabisa, anapeleka nyingine Ibra, Ibra anapeleka nyingine tena, anampa distance, anamhesabia mbili, anarudi nyuma, anamhesabia mbili. Mexico jiwe ndio linacheka. Alan Pina kapiga ngumi mfululizo lakini anacheka. Hawa wa Mexico.
Mexico ndo alivyo.
Wa Mexico,
Ndo alivyo. Tumetoka kumuona Mexico wa kwanza na huyu tunaenda kuangalia wa pili.
lakini leo tunaweza kuona Mexico akidondoka. Ibrahim Class, Ibrahim Class anapiga ngumi nyingine. Ibrahim Class, Ibrahim Class, Ibrahim Class Mganda. Shughuli ni ya moto. Ibrahim Class akiwa amebadilisha mapigo, akienda tofauti. Pina naye anarudi sasa, anamwambia na mimi napenda tupigane. Anakwenda bila kuona yuko wapi, anasukuma ngumi Pina. Ibra anamwangalia Pina, anapeleka ngumi tena.
Ninachoshuhudia hapa ni ring generalship ya hali ya juu sana kwa Ibrahim Class. Maarifa yake katika kucontrol ulingo na kujua kila tendo la kufanya wakati gani ni moja kati ya mambo ambayo yameendelea kumpa wakati mgumu sana. Footwork yake pia imekuwa ni mzigo mkubwa kwa Alan Pina ambaye amekuwa akistruggle kumtafuta Ibrahim Class.
Footwork nzuri kwa Ibra Class, anachomoka akai sehemu moja. Pina anakuta mwenyewe stand inabadilika tena, kile ambacho alikuja nacho kimebadilika, na kila anapobadilisha stand kutoka eneo moja southpaw, anakutana na ngumi zaidi.
Ya. Kila anapobadilika anajikuta yani aelewi achezeje. Kujirudisha katika mchezo, lakini bado alikuwa sio shwari.
Hali sio shwari kwa Alan Pina, na tunamwona Ibrahim Class akiwa anakataa kusimama sehemu moja.
Naam.
Na kama bondia kutoka Mexico, ukisimama sehemu moja wao wanapenda kupigana zaidi. Haya, miili inazidi kupamba moto.
Yeye Alan Pina kuweza kumpata.
Raundi ya tatu, Alan Pina anakuja na staili gani sasa? Yeye ameamua kushambulia kwamba ampeleke Ibra kwenye kona.
Na naona amerejea.
Alan Pina kaamua kuto kupanga, aende moja kwa moja kwenye upande ambao Ibra yupo, na Ibra amegundua kwamba huyu hataki kupanga, anapeleka ngumi nyingine Ibra.
Yes.
Alan Pina anakwenda kwenye kumpeleka Ibra kwenye kona, Ibra anachomoka, anatoka kwenye kona nyingine tena, Pina akiwa anapeleka ngumi, Ibra anasogea. Referee anamwambia hapana, ngumi hazipigani namna hiyo, usiingie kwa staili hiyo. Tayari shughuli imeanza. Alimwambia zaidi mara tatu usipige ngumi nyuma ya kisogo. Naona Nasibu point imekatwa sasa.
Naam.
Kashaka tu pointi.
Haya, Ibrahim Class jab yake ilali, mkono wake unakwenda,
Yaani hivi
anaulizwa tena nini,
You have to be careful.
ukitaka umchanganye Class.
You can't like I see it.
anamwambia kamkanyaga.
Ukitaka umchanganye Class, huo unampush hivyo hivyo, lazima umtoe mchezoni.
Ndio.
Lakini ukitulia lazima akupige vizuri.
Pina anakwenda kwenye kona. Ngumi nzuri imeingia. Ibra anatoka kwenye kona. Pina anataka kumpeleka kwenye kona. Ibra anatoka. Jebu anaikataa kabisa Pina. Jebu anaikataa. Pina anataka kupigana.
Yeah.
Ibra amegundua kwamba huyu ni Mexico. Ukienda naye moja kwa moja ukataka kupigana atakusumbua. Jebu imerudi chini. Pina anasukuma ngumi. Ibrahim Class yuko kwenye kona. Pina anasukuma ngumi nyingi ambazo wanasema kwamba ni kuvuruga plan.
Naam.
Haya, anaambiwa inuka, futa. Referee Pendo Njau katika ubora wake.
Naona Pina ameanza kumpress Class, na moja kati ya mambo Class anatakiwa kuyafanya awe ana avoid kwenda kwenye kamba, kwa sababu ukiangalia Pina amekuwa hatari sana akipeleka kwenye kona ama kamba za ulingo. So Class aanze kuikataa hiyo mitego, ampeleke katikati mwa ulingo, awe anacheza hapa, kwa sababu hapo ndipo ambako atakuwa na space kubwa ya kuweza kuitumia jabu yake na kumsukuma kumweka mbali Alan Pina.
Referee Pendo Njau akiwa analitawala pambano vizuri kabisa. Kila movement yuko karibu, anaangalia kuanzia kwenye unyayo mpaka kichwani. Pina amekuja na staili mpya akivuruga mpango yote ya Ibra akiwa ampi nafasi. Ni shughuli ambayo Master Kinyogoli sasa kwenye kona ya Ibra Class ameiona. Atarudi vipi Ibra kupambana na bondia ambaye anaingia kwa vurugu, tutaijua baadaye. Lakini kwako wewe, Pina kwa nini amebadilika na
Ibra alionekana ana box kwa nje sana, na ujue alivyorudi kule kwa second wake akaelekezwa, yani inabidi umove ukiwa unaingia ndani kwa speed. Kwa hiyo ndo akawa sasa hivi alivyorudi ile round akawa na box kwa kuingia ndani kwa speed tu kumfuata Ibrahim Class. Na Ibrahim Class mambo haya yeye hayawezi, apendagi hizo shida. Yeye anataka akupige ukiwa umetulia hivi.
kwamba Pina amemkanyaga Ibra na kupiga ngumi, lakini amemwambia naona kila sehemu za mchezo huu.
Ni umakini wa hali ya juu kwa mwamuzi Pendo Njau, ni moja kati ya mambo ambayo yanazidi kumpa sifa kubwa na kumtofautisha na baadhi ya waamuzi wengi.
Pina amerudi vile vile na Ibra kuna kitu nafikiri kaambiwa. Ibra kagundua kwamba huyu anakuja kwa pande gani. Nadhani kona yake imefanya kazi sasa kwamba atakavyokuja unatakiwa upige wapi, lakini sijaona mpaka sasa hivi body punch nyingi kutokana na ujio wa Pina kila anavyokuja.
Yeah.
Jab ya Ibra inaonekana imerudi sasa hivi, haipo kama ambavyo ilikuwa au kama kawaida tulivyomzoea.
Yeah.
Ni kutokana na Pina anavyokuja au ni yeye mwenyewe?
Pina anavyokuja.
Haiwezi jab ikatembea,
Lakini akitulia hivi anamchambua vizuri tu. Fujo, yani Class apendage usumbufu ile wa kumwelemea tu, umjie tu, mvurugie vurugie. Hayo mambo yeye anakuwa unampa shida. Lakini mkikaa mnyoshe mikono hivi,
shughuli inaenda kwa ndefu.
kazi inakuwepo.
Yes, na
Raundi ya 4 hiyo, jab hiyo, na akiitumia jab vizuri atakuwa anamweka mbali Pina ambaye anakuja kwa vurugu. Nimeona anaishusha sana mkono, sio kawaida ya Ibra kushusha hii jab yake.
naam, jabu yake sasa hivi haionekani kwa stick sana, kwa hiyo inabidi aisogeze mbele, then iwe quick, iwe faster na iwe na nguvu pia, ili kumpa uoga Alan Pina ambaye ukiangalia kwenye hizi raundi mbili amekuwa anakuja sana na kumpress Ibrahim Class kumpeleka kwenye kona, mahali hapa kwa Class anakuwa ipo comfortable. So lazima Class airudishe jabu yake juu, then amlazimishe Pina wachezee katikati mwa ulingo, sio anaruhusu sana kurudi kwenye kamba ama kwenye kona za ulingo, mahali ambako tayari Alan Pina ameonekana kuwa comfortable sana, yeye hatari sana kupeleka kwenye kona kama za ulingo.
Naam. Raundi ya 4 hii pakiwa pamoto kweli kweli. Nasibu Ramadhani miguu inatetemeka, Aida ni Muhimila mikono inatetemeka. Niliyebakia ni mimi, tunarusha rusha ngumi utafikiri mimi ndo niko ulingoni, lakini najua walioko ulingoni wako vipi, mlioko nyumbani mpo vipi? Lakini Ibrahim Class bado yuko katika ubora wake, amebadili mwelekeo, anajua jinsi gani ya kumpiga, wapi anapokuja asogee. Na unavyoweza kuona ni kwamba kama Pina ameona kwamba kile nilichokifanya Ibrahim Class yuko makini.
Yaani anataka kufanya counter attack hapa huyu jamaa.
Lakini amekutana na yeye anayepigana naye, naye ni fundi, kagundua kwamba hii counter attack inataka kuja. Amekula ngumi nzuri sana pale, safi sana.
Counter hapa kati nzuri sana.
Counter punch nzuri Ibra anapeleka. Bado Pina anasogea. Ibrahim Class mkono hujalala. Round ya 4 imekwisha. Hizi round kama huwezi kuamini watu wapigana dakika tatu tatu.
Naam, hatari. Kwenda kwenye kamba kama kona za ulingo. Round hii Pina akawa anakubali kuchezea katikati mahali ambako Class huwa anakuwa comfortable na huwa anapenda sana kwa sababu anakuwa na space kubwa ya kutumia jabu yake na kuscore kutokea mbali.
Ya nne.
Tunaenda mpaka sasa hivi Class naona yuko fresh. Yuko fresh, anaenda vizuri.
Haya, andika raundi ya tano kabisa.
Sawa, raundi iliyoisha mara kwanza alikuwa amepata shida sana, lakini sasa hivi naona amerekebisha.
Pengo anafaa kuwa Mexico.
Yule anafaa kwa Mexico.
Haya, round ya 5, pambano lisilokuwa la ubingwa. Jebu imerudi. Jebu imerudi kwa Ibra na anamweka mbali.
Naam.
Ibrahim Class ni bondia ambaye anabadilika kila wakati.
Ya kutokana na anakupokea nao unavyokuja. Yaani yuko vizuri ambapo kwa yani ana mabadiliko ya muda huo huo ambao unaokuja naye ana uwezo wa kubadilika muda huo huo.
Pure boxing. Pure boxing. Pure boxing kutoka kwa Class.
Shughuli bado ni ndefu. Ibrahim Class Mgenda amebadilika tena, anajua nini cha kufanya, wapi nifanye nini kwa wakati gani. Anasukuma ngumi za moto. Pina anamwangalia Ibra, nifanye nini? Bado shughuli ni ya moto kweli kweli kwa mabondia hawa, Alan Pina kutoka Mexico na Ibrahim Class Mgenda kutoka Tanzania. Ibra amemsoma. Ngumi nyingi za Pina naona zinaenda hewani, lakini Ibra anahesabu pointi nyingi sana.
Ya. Kwa hivyo anavyocheza hawezi tena kumsumbua. Hivyo Ibra ndo anataka kwa sababu anapumzika, anaenda hivi anaamua anakupiga, akitoka hivi anakupiga tena.
Shughuli ni ya moto, ngumi nzuri kweli kweli,
Na moja kati ya jab nzuri sana ambayo nimewahi kushuhudia kwenye boxing ya nchi yetu. Class moja kati ya mabondia ambao wana jab nzuri sana.
ngumi nzuri sana ile. Anapeleka nyingine Ibra, Ibrahim anapeleka nyingine, anapeleka nyingine Ibra. Alionekana kulewa hapa huyu Pina. Ibrahim Class anacheza ngumi nzuri kabisa. Kama ni ngumi alizoziandaa Mohamed Dewji, basi Ibrahim Class anazitia heshima. Leo hii ni heshima kweli kweli kwa kile anachokifanya, jinsi anavyopambana.
Naam.
Dunia inaangalia kwamba Tanzania wapo akina Ibra, wapo akina Nasib, wapo mabondia ambao wakipewa mapambano bora, wakapewa muda wa kujiandaa, tutaona ngumi safi kama tunaiona hivi sasa.
Naam. Sweet science, sweet science, sweet science katika ubora wake.
Kabisa.
Sayansi tamu katika ubora wake tunaipata hapa Mlimani City.
Natamani nione sura ya Pina iko vipi
Katikati mwa ulingo mahali ambako Class na huwa anapenda na huwa anakuwa comfortable, lakini pia huwa anakuwa na space kubwa ya kuitumia jab yake na cross kuweza kuscore. So imekuwa ni round nyingine bora kabisa kwa Class ameweza kuichukua kwangu mimi.
Kwa raundi nimeona Class amescore vizuri tena bila ubishi na ametulia, akili zake zimerudi, amekaa.
na mambo yamerudi kule Zanzibar. Nani atakuwa wa kwanza tutakuja kuona, lakini hapa ni Ibrahim Class Mgenda akiwa anaoneshana kazi na Alan Pina. Alan Pina kama kawaida akija anabadilisha style.
Naona safari hii amerejea kwenye mguu wa kulia kama southpaw. Round iliyopita alikuwa orthodox, round hii ni mguu wa kulia kama southpaw, kujaribu kumtegea mitego na kumfanya Class asiwe anatoka toka sana.
Yeah. Na huku ndo kakaa pabaya kwenye mkono wa kulia wa Ibra.
Naam.
Shughuli inakwenda, amepunguza wanasema ile Mipilika pilika ya nguvu, naye ameamua kwenda taratibu kutokana na kile ambacho amekipata kwenye raundi iliyopita.
Na hapo basi kama amepunguza ndo ataendelea kupigwa zaidi yani.
Nasib Ramadhani na Aidan Mwimila tukiwa nao katika kona hapo akifanya uchambuzi kuanzia pambano la mwanzo mpaka hili ambalo tuko hapa. Ibrahim Class akiwa anaadhibu, akitoa adhabu kali kweli kweli. Amemweka kwenye kamba pale. Alan Pina hana cha ziada, ni kujaribu kujidefend kwa hali yoyote ile ili asiweze kupata madhara zaidi, lakini Ibrahim Class anatembeza tu, ukikinga ipo, ukiachia ipo, ukinyamaza. Ndio ule msemo anaosema yule askari wa Kimakonde alimkamata mtu akiwa ameiba sukari, akamwambia ukimung'unya nchale, ukitema nchale, ukimeza nchale,
Hatari. Utachagua wewe.
Kwa hiyo
ukicheua.
Chare.
Kwa hiyo hapa kila unapoziba unapata ngumi.
Naam.
Right inauma, jab inatoa damu.
Naam, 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 naam.
Haya, lakini nikae nikiwaambia Watanzania kwamba hawa mabondia kutoka Mexico ni mabondia wagumu kweli kweli.
kabisa kabisa.
Naam.
Kwa watu ambao wamepanda ulingoni kama Nasib Ramadhani, kwa idadi ya ngumi alizopigwa huyu au yule ambaye alicheza na Choki, huwezi ukawa naamini kwamba anaweza akarudi na kurusha ngumi.
Kweli.
Karudi kwenye ule mpango wake wa kutokumpa Ibra kupumua, na anachofanya ni kwamba kuhakikisha Ibra abadilishi stance kutoka ini
Hiyo ni foul kwangu.
anambana katika eneo, lakini Pendo Chao yuko pale. Hicho ndicho anafanya, kakisahau sasa hivi kwamba alikuwa anaingiza mguu katika eneo ambalo Ibra asiweze
Naam.
Asiweze
kupivot kutoka kwenda upande wa pili.
kweli
Hawa ni mafundi na wanajua kila aina ya mbinu ya kuweza kukukalisha.
Naam, naam. Ingawa bado Class ni moja kati ya mabondia ambao wana intelijensia kubwa sana ya ulingo, ndio kitu ambacho pia kimeendelea kumweka salama kwenye hii fight. Ukiangalia kuna baadhi ya nyakati Alan Pina amekuwa akibadilisha baadhi ya mbinu zake, anabadilisha mguu, anampigia mitego ya stock, lakini bado Class amekuwa akitoka kirahisi, anapiga na create angles kirahisi sana kwa sababu ya intelijensia kubwa ambayo iko nayo kwenye ulingo.
poteza mwelekeo, yupo katika hali yake aliyoanza nayo mwanzo.
Hii ilikuwa ni trip, I mean,
Kwa hiyo ana kushoto kulia vile ndo anachofanya. Ujue wa Meki ukiona ukisimama tu hivi ndo anakupa shida, lakini ukiwa unawakataa hivi ndo utaona kama hawajui vile, kumbe wanajua, sema unawabadilisha hiyo kuonekana hawajui.
naam.
Wao wanafundishwa usugu zaidi.
Yaani hao ni usugu.
Box!
Raundi ya 7 na uhakika nyumbani ya Mjalala, na leo hii sidhani kama kutakuwa kuna maneno mengi, lakini kila mtu atafanya uchambuzi wake wa ngumi, kila mtu atatembea nini ambacho Class anakifanya, nini ambacho Pina anakifanya, na ubora wa pambano hili, ubora wa waandaaji wa pambano hili unaendana na thamani ya mchezo ambao tunauangalia hivi sasa.
Naam. Naam, bila shaka sweet science, science tamu kabisa katika ubora wake ndicho ambacho tunakishuhudia hapa kutoka kwa Ibrahim Class ambaye kwangu ni moja kati ya mabondia ambao ukizungumzia boxing basi umezungumzia Class kutokana na namna ambavyo amekuwa bora sana kwenye kuifanya boxing.
Now, nini kilichobadilika hapa katika dakika hii moja ambayo imepita katika raundi hii ya 7?
Naona tu Pina katulia sasa hivi, ana zile vurugu vurugu zake alizozileta. Kwa hiyo alichokitafuta alikipata, kwa hiyo sasa hivi ametulia, akili zimemkaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi ana box kwa mahesabu, wamekutana. Kwa hiyo hapo anapigana kwa mahesabu tu, anapigwa panchi za mahesabu.
Ni shughuli ya moto kweli kweli.
Yes, na ukiangalia Ibrahim Class amenufaika sana na reach, ana reach advantage kubwa, ni mrefu, ana mikono mirefu, wakati ukiangalia Pina mikono yake ni mifupi. Kwa hiyo hiyo reach advantage imeendelea bado kuweka tofauti kwenye hii fight na kumpa urahisi Class kuweza kuchezea nje na kuscore kutokea mbali.
Hamna anayejutia kiingilio chake. Mabondia wanapigana katika ubora. Ibrahim Class anamweka kwenye kona. Pina, shughuli ni ya moto kweli kweli. Kwenye kona pembeni yetu hapa namuona mfaume atulie, anatoka upande mmoja mpaka mwingine.
Naam. Kama kipara nyira,
Ni wa moto kweli kweli. Ngumi zinapigwa. Ibrahim Class anazidi kupiga ngumi.
Ibrahim Class, ukumbi sikia unavyounguruma. Ibra, Ibra, na kuachia usikie kelele za mashabiki wa Tanzania. Ibra, Ibra. Haya, sikia makelele ya mashabiki wa Tanzania. Watu hawatulii. Watu hawatulii katika ukumbi. Lakini nikwambie Ibra anapigana na Mexico.
Mexico.
Ibra anapigana na Mexico. Sitaendelea neno lingine mbele.
Nadhani wote wanajua kama Mexico ni watu wa aina gani.
Hakika shughuli ni ya moto kweli kweli. Utukufu ukiwa unatembea ndani ya Tanzania bado tunainuliwa.
Ibra ana ugeni na wa Mexico kwa sababu nakumbuka ili kama pambano lake la pili kucheza na Mexico alishacheza Marekani,
Yeah. Na Eduardo Hernandez Marekani.
Marekani, Marekani ndio
Ya.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hapa anakuja kurudia, tunaye analipiza.
yale yale yalikuwa yanajitokeza.
Ya.
Kona ya Pina wanafundisha, lakini hebu tuangalie Aidan, picha mrejeo hii kwa Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi, ambao wanahitaji kidogo ukumbusho.
Naam. Yes. Naam.
Wapo wanaojua ngumi kuliko sisi, lakini wapo ambao wanajifunza.
Naam. Yes, ni kweli. Iko busy muda wa pambano, iko faster na ina nguvu pia ambayo imekuwa ikimpa wakati mgumu Alan Pina muda wote anapotaka kuingia ndani anakutana na jab ambayo inamstopisha na kuamua kubaki nje.
Shughuli ya moto, raundi ya 8 hiyo.
Ubize wa jabu ya Class ndio inamfanya Mexico ashindwe cha kufanya.
Naam.
Na nadhani ile raundi ambayo Class alikubali kushambuliwa, jebi yake lilala sana.
Jab ilikuwa chini, kwa ikawa rahisi kwa Alan Pina kuweza kuingia na kuland punches.
Ya.
Lakini baada ya hapo kuona jab ya Class ikapanda ikawa busy na ikaanza kumpa wakati mgumu Alan Pina.
Ngumi nzuri sana inapiga pale.
Yaani nilisema Mexico akiweka mikono juu atapigwa kama begi hapa. Ndio kitu kitachojitokeza.
Anapigwa kama amemwibia mke wake Ibrahim Class.
Lakini pamoja na yote, Mexico bado ana ngumi ya kuvizia. Anaonekana silaha yake kubwa iliyobakia ni kuvizia, kufanya lolote. Ibrahim Class ana mbwembwe nyingi, basic boxer, basic fundamentals of boxing, jab inatembea, pivot yake inavutika kila maeneo.
Naam.
Ana
Huyo
Hey, Malik, Malik, can I finish my words? Leave it.
haya.
Box!
Alan Pina anasema hapana, ile ngumi haikunipiga mimi kudondoka, nimeteleza.
anaona kama kaonewa
Anaona kama kaonewa. Ibrahim Class anampeleka kwenye kona. Ibrahim anaitafuta knockout, lakini huyu ni Mexico. Nikwambie wazi na niwaambie wazi wa Tanzania, wa Mexico wanafanya mazoezi ya stamina kwa hali ya juu, na ukidondosha jiwe la Mexico ni wewe ni lazima una vitu vya ziada.
Naam, naam. Naam.
Si bondia mwepesi Alan Pina, ni bondia mzuri, bondia mwenye rekodi ambaye amekutana na bondia mzuri zaidi yake mwenye kutumia akili. Kwa hiyo hapa kinachozidiana ni akili. Ibrahim Class leo hii baada ya muda mrefu takriban isiyopungua miaka 5 namuona anaitafuta knockout. Sio jambo la kawaida kwa Ibrahim Class.
Naam.
kabisa.
Yeye huwa anapiga mpaka uchoke, alafu ndio anamaliza vitu vyake, lakini leo nimeona anaitafuta knockout mapema.
Ya.
Unadhani kwa nini? Nini kinamshawishi?
Ni kwa sababu pia opponent wake amekubali, amekuwa akikubali. Ukiangalia punches nyingi ambazo Class anazipeleka zinafika, lakini ukiangalia moja kati ya mambo ambayo pengine yanakwamisha hiyo knockout ni usugu wa Alan Pina, kwa sababu too many punches zimekuwa landed kwenye target, kwenye kichwa cha Alan Pina, lakini bado haonekani kutetereka. So nadhani ni usugu ndio ambao umekwamisha hiyo knockout kwa Ibrahim Class.
Kama tunavyoona vile ndo kama tunaanza.
Ndio kama haujalipia Azam app yako, Azam Max. Hii ndio ile ambayo nilikuwa nakwambia. Ibra, hii ni ngumi iliingia vizuri, ingawa Pina anakataa anasema aliteleza.
Yes, hiyo of course ilikuwa ni counter left, counter left huko ambayo hiyo, yes, ilikuwa ni counter left huko ambayo kwangu naona ilitua hapo.
Timing nzuri sana. Counter.
Lakini sijajua ni kwa nini Alan Pina anasema kwamba ilikuwa ni knockdown ambayo haikukutana na clean punch, lakini
Ingekuwa ile canvas yetu ningesema, lakini imetoka Sky.
naam, ni counter left huku nzuri ambayo ilitoka kwenye target, ingawa haikuwa na nguvu kubwa sana, lakini ilikuwa landed.
Imetoka Sky Sport. Raundi ya 9 ya mchezo huu ambao unakuwa na raundi 10.
Last time. Box!
Shughuli inakwenda. Pina amerudisha guard, mkono umerudi juu sasa hivi. Mikono yote miwili sasa.
Hapo ndo anapokea 1 2 jabu sijui nini.
Ibrahim Class bado yupo katika utulivu wake akiwa ngumi nyingine hiyo. Ibra ana macho mazuri sana, anahesabu hatua.
Yeah.
Pina nimemwona kila anapoingia anakutana na ile hatua ambayo Ibra anapeleka. Ibrahim Class Mgenda, canvas ile sasa imeteleza eneo la katikati kabisa. Ni kitu cha ajabu. Anacheka Pina anamwambia tutacheza hapo hapo, tutacheza kwenye eneo hilo hilo. Shughuli bado ni ya moto. Ngumi imekubali na Ibra hajawa mroho, hajawa mroho kwenda kuvamia ovyo ovyo, lakini kama ni mashine inahesabu, kama ni kompyuta inahesabu, kama ni binadamu anahesabu. Pina
Stop!
amereceive ngumi nyingi sana.
Again. Last one.
Too many head shots, too many head shots.
Amepewa onyo lingine kwamba akifanya hivyo anakatwa pointi nyingine tena.
Yeah.
Naam.
Anapendwa anaga kazi mbovu. Anapokuonya ukirudia ujue anakata pointi.
Ni mmoja kati ya marefari bora kabisa Tanzania, hasa inapokuja katikati. Pina amemtafuta Ibra.
Stop!
Hey! It's over. It's all over. Imekwisha. Ibrahim Class Mgenda. Ibrahim Class Mgenda ameweza kufanya kile ambacho Watanzania wamekisubiri kwa muda mrefu. Ibrahim Class amenyanyua Dar es Salaam, stand up. Dar es Salaam, sikiliza mashabiki, sikiliza mashabiki, sikiliza mashabiki. Upande huu anakufa yule. Na hiki ndio ambacho tumeweza kukiangalia kwa muda mrefu. Ibra alikuwa angalia alivyomchungulia, aliinama chini akapiga left hook kali ambayo unamwona, na akamalizia right kali. Amepiga left hook kali, akapiga right kali, lakini hii ndio ambayo nizungumze imeweza kumfanya Pina azimie, kwa sababu amepoteza fahamu, kwa sababu ngumi zote mbili alizopigwa zilikuwa ni kali kabisa.
Naam. Naam. Lakini nafikiri naam.
Na angalia ambacho kimetokea katika action hapa. Pina alionekana kabla ya raundi hii tayari alikuwa amepoteza ule mwelekeo wake, lakini alikuwa analazimisha kupigana.
Naam, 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 naam.
Hii ni right kali sana ambayo imepiga katika eneo hilo la katikati.
Naam, na nafikiri
Bila shaka shughuli ambayo imeonekana hapa, ngumi ni nzuri, pambano limeenda vizuri, lakini hali ambayo imemkuta Pina ndani ya ulingo sio hali nzuri.
Yeah.
We do have the results. It was in the ninth round through a knockout. Our winner, representing the blue corner, he's none other than Ibrahim King Class Mawe. Anakabidhiwa funguo ya Bajaj. Ameshinda Bajaj kutoka Bajaj Boxer 125. Asanteni sana.